Ashukuriwe Mungu anayetupa uzima, pumzi na nguvu kuamka kila kukicha. Yeye ndiye kila kitu, anatuamsha na pia anatufanya tuweze kuiona kila ambapo inaitwa leo. Nami ndugu yako nipo na energy ya kutosha kukusogezea chakula cha ubongo asubuhi ya leo na kusogezea hapa yale ambayo Mwenyezi Mungu amenikirimia nikujuze kupitia hapa chakula cha ubongo, Nuru ya Asubuhi ya DSM FM Morogoro, Tanzania. DSM FM Morogoro, Tanzania, twapatikana mitaa ya Mtawala, manispaa ya Morogoro, na twapepea vizuri kabisa hewani kupitia masafa ya 93.1 FM. Lakini pia DSM FM tupo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tufuate huko Facebook, tufuate Twitter, lakini pia tufuate pia Instagram, na kote huko twatumia jina moja tu, DSM FM. Nami pia ndugu yako Dastan Fredi Kamala napatikana pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nitafute huko, weandika tu Dastan Fredi Kamala, Dastan Fredi Kamala, alafu itakuwa poa. Lakini kwambie tu taarifa njema ni kwamba chakula cha ubongo kipo YouTube. Unaweza ukaingia YouTube huko ukasikiliza vizuri kabisa na ukaambuambua mengi ya chakula cha ubongo. Tafadhali ingia YouTube alafu search Ndiba TV. Naam, ni Ndiba TV, NDIBA, unaacha space alafu TV inakuwa Ndiba TV. Ukiingia huko fanya kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata yote ambayo yanakuwa yanawekwa huko YouTube. Lakini pia unaweza ukalike pia ukacomment pia, mambo yakawa sawa. Vyakula vya ubongo vipo tayari huko tofauti tofauti. Ni wewe tu kwenda huko kusubscribe, lakini pia kusikiliza na uweze kung'amua japo kidogo, na mambo yaweze kwenda poa. Wasaa wetu mzuri wa chakula cha ubongo, wasaa kupata mawili matatu ama kidogo, na kisha asubuhi iweze kuwa njema. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo utakwenda kufahamu mambo tofauti tofauti kuhusu tiba asilia. Naam, utakwenda kufahamu kidogo kuhusu tiba ya mti wa mnyaa, lakini pia nitakusogezea njia nyepesi ya kuweka ulinzi katika mji wako. Lakini kama wasumbuliwa na UTI sugu kwa muda mrefu inakutesa, basi kuna jambo hapa nitasema kwa ajili yako. Lakini je, unafahamu toto la ndizi? Unafahamu mgomba huwa unazaa ndizi? Chini ya ndizi kuna lile toto la ndizi. Sasa lile toto la ndizi liko na matumizi yake. Lakini pia nitakusogezea hapa dawa ya uzazi wa mpango. Hii ni kwa kina mama, kwa mabinti, dawa nyepesi lakini ngumu pia. Lakini je, uko na chunusi nyingi usoni? Uko na chunusi chekwa chekwa? Basi kupitia hapa nitakupa njia nyepesi ambayo ukitumia kwa kudra za Mwenyezi Mungu itakwenda kukupa matokeo mazuri. Lakini je, waumwa pia vidonda vya tumbo? Basi na mengine mengine mengi, yote yapo hapa ndani ya Nuru ya Asubuhi, chakula cha ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Karibu nifuate mpaka tamati, kwa pamoja tuweze kung'amua mawili matatu, kidogo kimoja, hata kwa mbali, alafu tuianze siku vyema. Na moja kwa moja chakula cha ubongo siku ya leo, nianze kukusogezea dawa ya kuondoa chunusi na mabaka usoni. Sasa kama una mabaka na chunusi usoni, nikwambie tumia kitunguu saumu pamoja na kiazi mviringo. Naam, kitunguu saumu na kiazi mviringo. Chukua vyote kwa pamoja, visage, changanya kwa pamoja. Menya kitunguu saumu, kiazi mviringo kimenya na chenyewe pia, alafu vyote kwa pamoja visage upate uwiano sawa. Alafu saga vyote kwa pamoja. Ukishapata huo mchanganyiko, utakuwa unapaka usoni.
Paka usoni kwa muda wa wiki moja, uso utakuwa softi na chunusi zote zitakwenda kuondoka kwako. Lakini nikwambie, changanya kitunguu swaumu na kiazi mviringo. Usitumie kitunguu saumu peke yake. Ukitumia kitunguu saumu peke yake utakwenda kubabua uso wako. Hakikisha umechanganya. Japo hapo baadhi ya watu hutumia kitunguu saumu, lakini kitunguu saumu kina tabia kubabua ngozi. Kwa hiyo huenda ukababua ngozi yako. Hakikisha umechanganya na kiazi mviringo. Lakini pia njia nyingine, unaweza ukachukua kitunguu maji, ukakatakata vipande vidogo vidogo, ukasaga, alafu maji yake yatumie kupaka usoni. Pia kitunguu maji ni dawa nzuri ya kuondoa mabaka usoni na chunusi usoni. Nikupe kingine chakula cha ubongo, dawa ya vidonda vya tumbo, dawa ambayo unaweza ukaitumia kujitibu vidonda vya tumbo. Dawa nzuri ya vidonda vya tumbo, tafuta mafuta ya mkia wa kondoo. Naam, mafuta ya mkia wa kondoo ukichanganya na asali ni dawa nzuri mno ya vidonda vya tumbo. Lakini pia ni dawa nzuri mno ya kifua na mafua, hasa kwa watoto wachanga. Naam, mafuta ya mkia wa kondoo ni dawa nzuri ya magonjwa mengi mno. Lakini mimi nimekupa leo mafuta ya mkia wa kondoo, ukiyapata changanya na asali, uwe unatumia kulamba asubuhi, mchana, jioni. Vidonda vya tumbo utavisikia tu. Ni dawa nzuri mno, wengi wametumia wamepona. Nikusogezee pia dawa ya kuondoa makovu mwilini kwa haraka. Naam, dawa ya kuondoa makovu katika mwili kwa haraka. Nenda katika duka la dawa za asili. Naam, nenda katika duka la madawa ya asili, mwambie muuzaji akupe asali ya nyuki. Naam, mwambie akupe asali ya nyuki wadogo. Kisha nunua na unga wa karafuu. Kisha ukirudi nyumbani, chota asali kidogo na unga wa karafuu kidogo, changanya, kisha jipake kwenye makovu. Fanya kama unajisugua hivi, ndani ya siku 14 utaona mabadiliko makubwa. Naam, asali ya nyuki wadogo na unga wa karafuu ukichanganya pamoja, ukasugulia sehemu zenye makovu, ndani ya wiki 2 tu makovu yanaondoka. Ni dawa nzuri mno, pia kwa chunusi, harara inasaidia sana. Kingine asubuhi ya leo ni kusogezee njia ambayo unaweza kuzuia wachawi wanga wasiingie ndani. Naam, namna ya kuzuia wachawi wanga wasiingie ndani. Tafuta pilipili hoho, iache kivulini mpaka ikauke yenyewe. Najua pilipili hoho iache kwenye kivuli mpaka ikauke yenyewe ikiwa kwenye kivuli. Kama utaiweka ndani tu, iache tu mpaka ikauke yenyewe pilipili hoho. Ikisha kauka vizuri yenyewe kwenye kivuli, ukitaka kuwazuia wanga na wachawi au majini, ikisha kauka ichome hiyo ndani. Fukizia kizingitini kwako, fukizia mlangoni, hata ingia mwanga wala mchawi au jini. Fukizia kwa muda wa siku 7. Dawa hii ni adhimu mno, ni dawa nzuri dhidi ya viumbe wasumbufu katika nyumba yako. Kingine asubuhi ya leo nikupe kidogo kuhusu mti wa mnyaa. Najua unaujua mti wa mnyaa. Kama haufahamu mti wa mnyaa, basi waulize wenye kujua. Mti wa mnyaa ni kiboko ya chuma ulete. Naam, mti wa mnyaa ni mti fulani hivi wenye utomvu mweupe. Sasa kiboko ya chuma ulete ni mti wa mnyaa. Tafuta ua la mti wa mnyaa, litwange upate unga wake. Kisha huo unga weka kwenye pesa zako au kwenye mazao yako. Wakijaribu kuchukua pesa zako au mazao yako, yatahamia kwao. Mti wa mnyaa maua yake ni kiboko. Lakini kupe njia nyingine ya zindiko la mji.
Naam, zindiko la mji ni hii. Hii ni zaidi ya hatari unayofikiria wewe. Nikwambie, chuma tunda la ndulele. Naam, ndulele ama tulatula, upate zile za njano. Chukua tunda moja la ndulele la njano, alafu hilo tunda la ndulele tulatula la njano moja lichomeke sindano mpaka itokeze upande wa pili. Chukua mkaa wa kuokota, isiwe mkaa wako wa ndani kwenye gunia, mkaa ambao umeokota barabarani, jalalani, sokoni, mtaani. Tafuta kopo zuri, weka hivyo vitu, tunda la ndulele, mkaa ambao umeokota, tunda ambalo umechoma sindano, funika kwenye kopo, alafu nenda kazike, kafukie katikati ya mji wako, katikati ya biashara yako, huku ukinuia kwamba wakija wachawi, mabukula, wanga wachomwe na hiyo sindano, na wakichomwa wafe. Ama kwa hakika hilo ni zindiko hatari. Hata kama atakuja mchawi, baba yako, mama yako, mwanao, kitakachomkuta ndiyo hicho. Nikusogezee pia dawa ya UTI sugu. Naam, kama unasumbuliwa na UTI sugu, tumia maji ya dafu. Maji ya dafu na tunda la limao ni dawa nzuri ya UTI sugu. Cha kufanya, namna ya kuandaa: chukua dafu, pasua. Ukisha pasua, weka maji ya dafu kwenye kikombe. Chukua malimao matatu, kamua, changanya maji ya limao na maji ya dafu, changanya dafu moja, malimao matatu. Ukisha changanya, fanya upate juisi hiyo, alafu utumie kwa kunywa kutwa mara mbili kwa siku moja tu, yaani kunywa asubuhi na jioni, glasi moja moja. UTI yote itakwenda kumalizika. Lakini pia kama una maumivu ya mgongo na mwili unaumauma, mchanganyiko wa maji ya madafu na limao ni dawa nzuri ya kuondoa uchovu, maumivu ya mgongo na hata mwili mzima. Kwa mtu mzima, ili upate matokeo mazuri kwa haraka, tumia madafu mawili, malimao yawe matatu mpaka malimao sita, changanya kwa pamoja, tumia. Ni dawa nzuri mno. Unaweza ukawa barabarani tu ukanunua dafu lako na limao lako ukachanganya pale ukanywa. Ni dawa nzuri mno, inaondoa magonjwa tofauti tofauti. Lakini pia hii hata kwa watoto wadogo wenye kusumbuliwa na UTI pia ni dawa nzuri mno. Kwa watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, chukua maji ya madafu, tia nusu kwenye kikombe cha chai, kamulia limao moja, alafu mpe mtoto anywe. Fanya hivyo kutwa mara mbili kwa siku moja, asubuhi na jioni. Mtoto atapona moja kwa moja ugonjwa wa UTI. Kwa mtoto wa kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 10, tiba yake tumia malimao mawili na dafu moja. Vivyo hivyo anywe asubuhi na jioni. Na kwa umri kuanzia miaka 10 na kuendelea, unaweza ukatumia kama vile ambavyo nimekujuza, malimao matatu au malimao sita, madafu yawe mawili, unachanganya huo mchanganyiko, unakunywa. Ni dawa nzuri mno ya magonjwa kadha wa kadha ikiwemo UTI sugu. Lakini kabla sijaondoka, pia chakula cha ubongo nuru ya asubuhi, ni kusogezee matumizi ya toto la ndizi. Naam, toto la ndizi ni dawa. Toto la ndizi ni dawa ya vidonda vya tumbo, lakini pia kama mzunguko wa hedhi hauko sawa, lakini pia kama unapata maumivu makali, fanya hivi. Chukua maua ya toto la ndizi, yasage kwenye blender au kifaa chochote, yasage hayo maua ya toto la ndizi. Ukishapata huo rojorojo wake, ama tunasema ukapata juisi yake, changanya na mtindi. Kunywa glasi moja kutwa mara mbili, kunywa asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Kama una vidonda vya tumbo vitapona. Kama mzunguko wako wa hedhi umekaa vibaya vibaya, hauko sawa, utakaa sawa. Kama una maumivu wakati wa hedhi, maumivu makali yatakwenda kupotea. Anza kutumia tiba hii.
Na kama una maumivu makali wakati wa hedhi, tumia tiba hii pale ambapo hedhi inapoanza. Lakini pia toto la ndizi ni dawa ya kutokwa udenda kwa watoto. Wapo baadhi ya watoto wanatokwa na udenda, matemate mdomoni. Sasa kama mtoto wako anatokwa na udenda, fanya hivi. Chukua maua ya toto la ndizi. Ndani ya hayo maua kuna majimaji ambayo ni matamu, na ndio maana hata wakati mwingine tunaona baadhi ya ndege huwa wanafyonza utamu uliopo kwenye maua ya toto la ndizi. Sasa wewe cha kufanya, chukua hayo majimaji ya kwenye maua ya toto la ndizi, mlambishe mwanao, mlambishe mtoto anayetokwa na udenda mfululizo, atakwenda kupona. Yaani hiyo changamoto ya kutokwa udenda itaisha mara moja. Mlambishe mtoto kwa muda wa siku 3 hayo majimaji yanayotoka kwenye toto la ndizi. Najua walijua toto la ndizi, kama haulijui waulize wenye kujua, watakuambia bila shaka. Lakini pia toto la ndizi ni dawa ya meno yanayouma. Kama unasumbuliwa na maumivu ya meno, naam, meno yako yanauma, fanya hivi: tafuta toto la ndizi. Ukishalipata likate kidogo, utaona linatoa utomvu. Ule utomvu wa toto la ndizi ni dawa nzuri mno ya jino ambalo limetoboka alafu linauma. Chukua huo utomvu wa toto la ndizi, lowesha kwenye pamba au kisponchi au kitambaa kisafi kilaini, kiloweshe na huo utomvu wa toto la ndizi, alafu weka kwenye jino ambalo limetoboka. Acha hapo kisponchi au kipamba ama kitambaa chenye huo utomvu kikae kwa muda wa nusu saa, alafu toa. Baada ya hapo jino kuuma kuisha, kung'oa jino kutaishia hapo, hutosikia tena maumivu ya jino. Lakini pia toto la ndizi ni dawa ya magonjwa kwa watoto wachanga. Naam, toto la ndizi ni dawa ya magonjwa kwa watoto wachanga. Ili kumkinga mtoto wako na magonjwa lukuki akiwa mchanga, fanya hivi. Akishazaliwa siku ya 7 baada ya kuzaliwa, nenda katafute toto la ndizi. Ukishalipata likate kwenye hiyo ndizi, chukua sufuria kubwa, weka maji safi humo, alafu weka humo toto la ndizi, alafu acha likae kwa muda, alafu tumia hayo maji kumwogeshea mtoto kuanzia shingoni kushuka chini. Tumia kumfutia futia hayo maji. Fanya huo utaratibu kwa muda wa siku 3, asubuhi na jioni. Ni tiba nzuri mno ambayo itamweka mtoto mbali na vimagonjwa vya hapa na pale na vihomahoma na vipele vya hapa na pale. Lakini pia toto la ndizi ni tiba nzuri kwa mtoto ambaye analialia usiku. Wapo baadhi ya watoto nyakati za usiku hulia sana. Sasa kama mtoto wako analia sana nyakati za usiku, tafuta toto la ndizi, likatekate, kisha twanga kwenye kinu, alafu changanya kwenye maji safi, weka kwenye sufuria kubwa, alafu anika juani. Maji hayo yakiwa juani, yakipata moto, yaani vuguvugu wa jua, tumia hayo maji kumwogeshea mtoto hapo hapo juani. Changamoto ya kulialia usiku itaondoka kwa mtoto. Lakini pia toto la ndizi ni tiba kwa mtoto aliyebemendwa. Pia ni kinga ya ujauzito kuharibika na kutoka. Naam, toto la ndizi ni tiba kwa mtoto aliyebemendwa, lakini pia ni kinga ya ujauzito kuharibika na kutoka. Tafuta toto la ndizi, likatekate vipande vidogo vidogo, anika juani mpaka likauke. Likisha kauka baada ya kuanika kwa muda wa siku kadhaa, saga upate unga wake, alafu tumia huo unga kulamba asubuhi na jioni. Ni tiba nzuri mno. Kama una ujauzito hautoharibika. Kama mwanao ananyonya na maziwa yako yana mushkel, ni tiba nzuri pia ya mtoto kuweza kukaa sawa, kuweza kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Tumia pia hata kuweka kwenye uji, kumchanganyia mwanao kwenye uji.
Kidogo, kijiko kimoja ni nzuri, itarejesha hali yake ya afya njema. Na pia unaweza kutumia huo mchanganyiko kumwogeshea mtoto pia na maji ya vuguvugu. Ni dawa nzuri mno. Nimalize chakula cha ubongo kukujuza dawa ya uzazi wa mpango. Ni dawa ya hatari, kama utaweza tumia. Mimi nakupa bure tu kama vile ambavyo Mungu amenipa bure, nami nakusogezea maarifa haya bure. Lakini usiache kutembelea YouTube, huko utayapata maarifa mengi zaidi. Tembelea YouTube, andika Ndiba TV. Ndani ya Ndiba TV utayapata haya ambayo nimeyazungumza leo na mengine mengi kadha wa kadha huko YouTube. Andika Ndiba TV, subscribe, alafu like pia, comment, sikiliza kadri uwezavyo. Usikae mbali na Ndiba TV, huko mambo mengi mazuri yapo huko ya tangu na tangu, miaka na miaka. Tumeanza hii tangu mwaka 2019, yako mengi tumeyazungumza miaka yote hiyo. Basi ndani ya Ndiba TV wayapata yote. Sasa nikupe dawa ya uzazi wa mpango, njia ya uzazi wa mpango nyepesi lakini ngumu pia, ya hatari pia. Hii ni kwa kina mama, hii ni kwa kina dada. Ukiwa katika siku zako za hedhi, chukua kitambaa ambacho unatumia kujistiri. Hicho kitambaa ambacho umetumia kujistiri wakati wa hedhi, kifunge mafundo ambayo unataka wewe. Kama unataka ukae mwaka mzima bila kubeba ujauzito, ungependa kukaa miaka 3 bila kushika ujauzito, hicho kitambaa kifunge miaka 3. Ungependa kukaa mwaka mmoja, hicho kitambaa kifunge fundo moja. Ungependa ukae miaka 10 bila kushika ujauzito, kifunge hicho kitambaa mafundo 10. Ukishafunga tayari, tafuta kichupa ama kikopo kizuri, weka ndani hicho kitambaa, funika vizuri hicho kikopo ama hiyo chupa, nenda kahifadhi sehemu nzuri ambayo unajua wewe tu mwenyewe. Sehemu ambayo utahifadhi hicho kitambaa ujue wewe mwenyewe. Ukitaka kubeba ujauzito, chukua kikopo chako, hicho kitambaa, fungua mafundo yote, utabeba ujauzito chap kwa haraka. Lakini ikitokea hicho kitambaa ama hicho kikopo kimepotea, hautobeba ujauzito maisha yako yote, unakuwa umejifunga mwenyewe mazima. Ndiyo maana tunashauri hicho kitambaa ukishafunga hayo mafundo, uwe unajua mwenyewe wapi umehifadhi. Maana akikiona mtu mwingine na akawa ni mtu mbaya, akaamua akichukue akatupe mbali huko na wewe, hautobeba ujauzito. Na hapa ndiyo maana sasa akina mama ambao mmepitia pitia kwenye mafunzo, wa dada, mnaambiwa unapokuwa kwenye siku zako hapaswi mtu yoyote yule kujua, hata mumeo asione hedhi yako. Mumeo utamwambia tu nipo kwenye mambo yangu leo, siko sawa. Lakini kile kitokacho mumeo hapaswi kukiona. Ni wewe mwenyewe tu unajua unajistiri vipi, unaweka wapi, unatupa wapi. Lakini hivi sasa wapo baadhi ya kina dada, mabinti, siku zao za hedhi anamtangazia kila mtu mambo yake ya hedhi, anaweka hovyo hovyo tu, anatupa hovyo hovyo tu. Mtu akipata hiyo na akaamua kufanyia mambo mabaya, hautozaa kamwe, labda mpaka uende kwenye maombi huko kwa Nabii Kajigili, uende kwa mashehe huko wakufanyie visomo, lakini hivi hivi hauwezi kupata ujauzito. Nimekusogezea hiyo, chukua kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Asante kwa time yako, asante kwa muda wako. Mimi ni rafiki yako, ndugu yako, swaiba wako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran sana, shukran sana, shukran sana.